Karibu Tuzo Online.
Yes, kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo hapa Dar es Salaam Young Africans leo wanashuka kwenye mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Zalan FC ambayo hii inatoka kule nchini Sudan. Walifika jana usiku na leo wanaingia katika dimba la Benjamin Mkapa wakiwa kama wenyeji. Pengine utaona wakiwa mashabiki wachache, sio wengi kivile, lakini ni kutokana na taratibu ambazo Zalan wameamua kwenda nazo katika mchezo wa hii leo. Kwa hiyo mchezo unapigwa hapa saa 10 na kwa hivi sasa kile ambacho kinaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa tunakupa update zote. Endelea kuwa nasi mpaka baadaye baada ya mechi. Pia kama bado huja subscribe, subscribe hivi sasa, weka notification on.
Shako mpaka sasa hivi bado kama na degedege miguu yake. Au unamjua wewe? Nani alopigwa tobo? Usitaki kunigombanisha. Nani alopigwa tobo?
Anaitwa Inonga, tumwambie.
Ukumbuke. Si Enonga, sijui Inonga, kuna mmoja anapiga control nyumba.
Tumwambie huyo huyo.
Sasa yule nakwambiaje, hao watu waache kabisa. Si kocha wetu Nabi yuko juu. Yule kocha kama fundi ambaye yule anatumia kobilo. Hatumii pima maji, anaangalia tu, anakaa mbali, alafu anaonyesha mikono tu. Baba anakufa mtu, hizo tatu kwanza ndogo. Siku zote dume la uhakika kwanza alimchunguli mkewe.
Mimi nimewambia tano.
Umeelewa?
Nimekwambia tano.
Yaani anakufa hata tano. Kile tunapiga kabisa.
Tano.
Ule ni mwembe wa uani babu, unamkata na taulo.
Yaani yule natoka uani, unasikia?
Unauliza jasho kwa pani baba, ule mwembe wa uani baba, unamkata na taulo.
Tutegemee bunduki za Faisali leo?
Unauliza Ngariba jandoni? Unauliza Ngariba jandoni? Hilo swali la kuuliza kwamba Faisal anashinda au ashindi ni sawa sana kuuliza Ngariba jandoni yupo hayupo.
Aziz Ki anampa Fiston Kalala Mayele aka mwanaume wa daa, sio kama umeelewa, wa kutetema.
Ma alikuwa hawamjui.
Wakati sisi tunatetema, kuna watu wanafanyaje?
Wanatetemeka.
Wanatetemeka.
Bana.
Wanasema
Hakuna Yanga bila Simba na hakuna Simba bila Yanga.
Nakwambiaje?
Mtani yupo Malawi leo.
Leo anapigwa tano.
Nakwambiaje? Awe Malawi awe wapi kule, mimi najua anaenda kugawa pointi, sio kama umeelewa, sio kama anaenda kucheza kule, anaenda kugawa pointi.
Yule.
Sisi wanaume tunacheza Dar es Salaam, yeye anaenda kule na kocha wa timu wa kike, umeelewa?
Lakini
Kwamba anaenda kugawa pointi kirahisi. Mimi kocha wangu leo yuko benchi, lakini utaona kitakachofanyika hapo Taifa, watu wataumia, sio kama umeelewa?
sawa, kuna huu msemo, sio mimi lakini kuna huu msemo anasema mwanaume akienda kutafuta mwanamke anabaki nyumbani. Nyewe mnauchukuliaje huo?
Ni kwa
Wenyewe ndo wanawake.
Anasema kwamba wao wameenda kutafuta.
Wenyewe ndo wanawake. Ulikuwa hujui?
Ngoja mimi nimjibu. Ngoja nimjibu. Wewe unavyoona wewe. Sawa, kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya Simba na Yanga nani?
Mimi sijui.
Wewe hujui. Adamu na Hawa alianza kuumbwa nani? Kaanza kuumbwa Adamu. Alafu Hawa akatokea ubavuni. Simba imeanzishwa mwaka 1936, Yanga mwaka 1935. Ndani ya Yanga ndo ametoka viongozi wanaitwa wakajiita Sunderland, sio wakajiita sijui Queen, wakajiita kila aina majina. Na leo ili kuthibitisha kwamba wao ni wanawake, wamepeleka kocha wa kike. Kwani wewe hujui? Wewe hujui?
Sawa, tuachane na hilo. Kwa kikosi ukikitazama hii leo unategemea mpira wa aina gani? Kwa sababu tuliona juzi mlishikilia mioyo pale mkawa mnatamani mpira usiishe.
Kikosi inategemea na kikosi kitakavyopangwa, lakini kikosi hiki kwa hii Zala ninavyoisikia na ninavyoiona katika huko kufuatilia majuu huko, hii timu leo tulisema mwanzoni hamna tatu. Hiyo tatu ni kwa sababu tunawaheshimu, lakini mimi nakwambia soma namba ya Mayele mgongoni ndio matokeo atakayopatikana. Soma namba ya Mayele mgongoni ndio matokeo atakayopatikana, ila kwa sababu tunawaheshimu, sawa, na tunawakaribisha Tanzania, au vipi? Tatu kuendelea.
Sema jamaa kama amewadharau, haiwezekani neno la kuja jana tena usiku afu wakuja na relax, yani mimi kweli.
Blaza, sio kwamba ametudharau.
Nauli hasira babu, nauli hasira, nauli hasira, nauli hasira. Wao wenyewe picha linaanza, wao wenyewe wametoka kule, wana siku 5 wamekuja kuna pick up.
Wamekuja na pick up.
Unategemea nini?
Baba, kwanza unakumbuka wale jamaa hali yao mguu jela macho kwa hakimu. Hali yao mguu jela macho kwa hakimu.
Ndio maana gani?
Sisi uelewi? Ushahukumiwa sasa hujui uende wapi. Wa hali mbaya, kila kitu kwetu sisi. Wale kama wake zetu babu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mnachukua tu, maana yake mshajiwekezea pale.
Baba, unauliza jasho kwa pani?
Mnacheza na Yanga B.
Unauliza jasho kwa pani mzee wangu?
Ndio maana jamaa anasema nyie watu wa mteremko sana.
Sisi hakuna anayesema sasa anaokutana naye anaumia. Umeelewa? Anaosema sisi wa mteremko akija yeye anaumia. Sasa wao wanaosema waache waje. Sisi tunagosha tu kama tunang'oa jino.
Timu yao ni bovu. Kwa hiyo sisi ni uhakika wakifungwa kivyao, wakipigwa kivyao, wakishinda okay, lakini sisi ni uhakika tunaangalia timu yetu, ndio maana tumekuja kusupport timu yetu.
Kivyao.
Hatujataka kubaki nyumbani kuangalia kwenye banda umiza, sisi niangalie nani angalie na nani. Mimi nakuja kusupport timu yangu, kuangalia timu yangu. Basi.
Walikuwa wanalia kabisa mama, mama.
Wewe hujaona watu wanalia mtandaoni huo, oh, si timu yangu babla nini?
Tunaenda kwa mama.
Babla we kocha, twende sijui wapi. Wanataka mpaka Sakho awe kocha, huyo Sakho tangulia kwa kocha.
Lakini simuona mmemshusha Guardiola mnene. Hujamuona?
Guardiola wa mchongo mimi nimempiga juzi tu huko Arusha, sijapiga yule Guardiola. Sasa ana Guardiola gani yule? Guardiola wa mchongo yule hana kitu bwana. Kwana vitu vyenyewe vya kufosi watu wanalazimisha tu onekana kwamba kocha hamna kitu mle.
Guardiola mchongo. Acha masiara bwana.
Mimi sina kwambia yule nimempiga mara ngapi msimu uliopita? Hata msimu huu nishampiga Guardiola huyo huyo.
Huyo.
Yeye sio mgeni kwangu yule, hana issue yule.
Sawa, unawaambia nini sasa?
Nawaambia wajipange, likitokea lolote wasianze kulalamika, sisi tuenda kwa mama, sisi tuenda kwa nani. Wakomae na hali zao. Sisi tulipambana huko nyuma, sisi siri zetu tumetulia. Kwa hiyo wakipigwa watulizane. Ndio muda wetu sisi kutamba, na sisi naamini leo ni uhakika tunashinda safi.
Mnaitika mkiwa ugenini katika mchezo huu wa leo dhidi ya Zalan FC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamaa wamekuja jana wanajiamini sana.
Ndio.
Unasemaje?
Nakwambiaje? Kama walikuja hapo wakajua kabisa kuna Yanga inaitwa Yanga wanakuja kuifunga, basi wafute haya matokeo. Maana hii Yanga ya sasa hivi blaza, sio Yanga ambayo watu wengi wanaijua. Hii Yanga ya sasa hivi kaka, kwanza yule kocha kwanza akisema sasa hivi nafanya sabu, ujue kabisa wanaenda kufa watu. Alafu kuna mtoto mmoja atakuja kuwasumbua sana wa kuitwa Faisal Salum Fei Toto. Mtoto akishinda unajua anafanyaje?
Bwana masiara.
Huyu jamani anatisha. Pale mbele na mtu wa kuitwa Fiston Kalala Mayele.
Anawagonga.
Bwana
Anawagonga.
Umenielewa? Kuna mtu anaitwa Stephane Aziz Ki.
Anawagonga.
Yaani huyu kaka asipokufunga atatoa pasi za mwisho hata 10.
Na akikupiga tobo litakusumbua mwaka mzima.
Baba, Yanga ya sasa hivi sio ya kawaida.
Muulize Shabalala. Muulize Shabalala.
Hata aje nani hapo sasa hivi.
Naam.
Mambo hayo. Sawa. Bana, jamaa anatamba kweli kweli, nakwambia ana Mayele, ana Stefan Aziz Ki, lakini pia ana Faisal Salum Abdalla.
Naam.
Kikosi cha Yanga leo mtu anakufa ngapi?
Yaani kwa kuwaonea huruma na kuwaheshimu Zalan kwa sababu sio timu ya kuibeza, sawa eh? Ngoma tunawagonga tatu. Tatu.
Usisahau 3-0.
Jamaa wamekuja jana kweli?
Lazima wajue kabisa.
Na kuhakikishia wewe ukiona tumefungwa sisi ama tumeshinda chini ya tatu, nitafute niulize kwa nini tumeshinda chini ya tatu. Ila mimi nakwambia hivi, Zalan sio timu ya kuibeza, lakini kwa sababu unajua Yanga ina uchungu, haina uchu. Ina uchungu.
Haina uchu.
Haina uchu tu, ina uchungu, uchu. Bwana unaujua uchungu?
Kuna uchungu na uchu.
Ina uchungu. Yaani uchu tunao.
Utofauti wake ni nini? Utofauti uko wapi?
Uchu ni kutamani tamani tu, lakini uchungu kwa sababu tunatamani, tunatamani hadi tunatamani tena. Sasa kama tuna uchungu na klabu bingwa Afrika, tutaeleza, wale wataeleza ni nani aliyetia maji kwenye dafu shehe.
Bwana.
Zalan wate
Sawa, lakini taarifa kwamba pia kazi hata kuwepo kwenye benchi leo. Nani, I mean, Nabi Profesa.
sikili, sio swala hilo, sio swala. Mbona wale ndugu zetu kule amepeleka kocha Simba Queen? Mbona kule
Kuona nyinyi mnataka mumlete Edna Lema?
Babu, umesikia?
sisi tumekamilika. Tulia, sisi tumekamilika.
Au na sisi tumlete Edna Lema?
Wa nini?
Anaweka na nyinyi mnaweka.
Wa nini? Sikiliza, wale ni kwa sababu wamekosa kitu cha kufanya, wamekosa mtu wa muhimu. Sawa, eh? Wamemtimua, hawajui nini cha kufanya. Wakampeleka sijui nani, Guardiola mnene, Guardiola mnene, anaulizwa umesoma? Ndio nimesoma. Cheti kiko wapi? Sijui. Kaa pembeni. Nini tufanye? Nini tufanye? Akaletwa nani sasa? Akaletwa huyu kocha Simba Queen. Na ninavyokuhakikishia wale Big Bullet wanajua wanacheza na Simba Queen. Hadi leo hii ninavyokuelekeza. Lakini Zalan anajua anacheza na kitu kinachoitwa Dar es Salaam Young African.
Au sio?
Na unavyoitaja Yanga,
Hawa ndio wanaume.
Wanaume.
Hawa ndio wanaume.
tutulie.
Wanaume.
Umesikia she?
Gwara.
Unavyoitaja Yanga ili uiheshimishe unatakiwa uite Dar es Salaam.
Ya.
Dar es Salaam Unstoppable Young African.
Ay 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 wayo.
Usiite tu Yanga.
Unstoppable.
Au Yanga Dar es Salaam beauty beauty.
Yaani vyovyote utakavyoita ili uiheshimishe lazima uite Unstoppable Dar es Salaam Young African ama Beauty Beauty, vyovyote itakavyokuwa.
Yeah.
Lakini unakumbuka kuna watu walisema sisi ni we are unstoppable. Tumeiba ujue hapo itakuwa.
Sikiliza nikwambie, wale wamekuwa wanajiita unstoppable. Wewe unavyoona kweli wamekuwa unstoppable.
Unavyoona wamekuwa unstoppable.
Kwa amekuwa beauty beauty au?
Afadhali ungekuwa beauty beauty. Yaani usikiliza ile ngoma mdundiko tu. Umenielewa? Ile ngoma mdundiko, mtu mmoja anaitwa Mandonga anasema akikutana na mtu anampiga mtu kama ngoma. Lakini mimi ninavyokuhakikishia Yanga hii yeyote atakayekutana naye sasa hivi kuanzia mechi ya leo na kuendelea ana mgonga kama mdundiko.
Atapigwa kama mdundiko, sio kama ngoma tena.
Unaujua mdundiko?
Anadunda, anadunda, anadunda.
Kama mdundiko, sio kama ngoma tena.
Mdundiko.
Anapigwa kama mdundiko.
Anakufa hadi anakufa tena.
Yaani anadunda dunda.
Nakwambiaje kaka? Wao sio walikuwa wanaenda hivi kimataifa wanarudi wenyewe hapo. Sisi tunahakikisha tukienda hivi tunarudi na kitu ambacho tumekifuata kule.
Tena kikubwa.
Umenielewa? Wao walikuwa wanaenda wanarudi hapa hivyo hivyo. Walikuwa wanaenda wanarudi hivyo hivyo. Sisi tukienda tunarudi na kitu hapa kaka, ndo nakwambia hivyo. Tunalibeba hivi.
Tunalishikilia kwa mikono miwili.
Baba sasa hivi nina watu, sio kama zamani. Sasa hivi nina watu. Nina mtu akuitwa Fiston Kalala Mayele.
Unamuona?
Umenielewa?
Unamuona?
Nina mtu akuitwa Aziz Ki. Umeiona hii?